Mũrumani na nĩ kwĩ andũ marumaga mũndũ tu agakũruma tũhũ na ndũrĩ ũndũ ũmwĩkĩte, lakini hiyo yote Ngai onire wĩhokeku e mũrumani. What am I to say? Hiyo past ya Miriam ambayo ulikuwa unajua, Ngai arotũma ndũkanawone rĩngĩ. Ndĩrenda kuga ũũ, itanoka kũmwamũra wonje wake, tigana naguo. Paulo alikuwa mtukanaji, Paulo arĩ mũũru mũno, lakini Mungu akajaza neema ndani yake na pendo la Kristo Yesu. Two things. Mungu akaachilia neema, alafu akaachilia upendo tu wa Kristo Yesu. Ũrwendwo nĩ Jesu, ũrwendwo nĩ Ngai. Mtu akiwa amependwa na Yesu, hata watu wanampenda. Tusimame na miguu yetu. Hinya, hinya mũnene thakame inĩ ya Jesu
Kristo
kwĩna hinya
hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu.
thakame. Oh, kuna nguvu,
Nguvu, nguvu ya ajabu ndani mwa Yesu asifiwe.
nguvu, oh, Yesu,
Imo nguvu, nguvu,
nguvu, nguvu ya ajabu.
Msalabani mwa Yesu.
Oh, there is power. Shakatala baba. Rika zote dema zote mazaya. In the blood of the Lord
Jesus,
there is power.
Power, wonder working power in the precious blood of the
Oh, kwena hinya.
Hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu
Oh, yeah. Ngai wakwa Kristo.
Kwĩna hinya, hinya, hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu.
Ngai kwena hinya. Oh, yeah, Pendwa, mpendwa, nataka uende mbele za Bwana uweze kupokea. Mungu aliweza kumuona. Najua kwamba neno hii si ya Miriam peke yake. Wewe huenda wewe ni mwanabiashara, Mungu anakuona ukiwa mwenye biashara. Nataka mwambie Bwana, kile umeona ndani yangu ninakiombea. Wewe ni broker, wewe ni supplier, wewe ni storekeeper, wewe unajijua, anakuona. Huenda umeingia katika madhabahu haya na wewe ni mgonjwa, wewe unafanya kazi ya MC, wewe ni DJ. There is something God is seeing upon you. Can you say it loudly? Iambie Bwana, mwambie Bwana kile wonire thĩinĩ wakwa. Paulo arĩ mũrumani, lakini uliona uaminifu. Our God, my Father, uliona Israeli, Baba Israeli, Bwana, mwana wa Uri, ukamjaza na hekima. Kuna kitu Bwana uliona kwa Musa, hata kama alikuwa kigugumizi wake. Kuna kitu uliona kwa Paulo, hata kama alikuwa muuaji na mtukanaji. My Father, there is something you see, oh God. Nisaidie Bwana, kile ambacho uliona ndani yangu, kile Bwana uliona ndani yangu, ninakuomba Bwana unisaidie, itumike katika majira haya, katika huduma na kazi yako, katika mataifa zote. Give me favor, my Father. Kile wonire thĩinĩ wakwa. Oi Jesu mwega, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa, nĩ kũrĩ kĩndũ wonire. I know, my Father, my Father, haukuniita tu kwa kawaida. Sasa Bwana, ninakuomba.
Kile ambacho uliona ndani yangu kitumie baba yangu we. Kile umeona juu ya Miriam Bwana kitumie na kuomba Bwana. Oyelele shalalaba oyelele zatalaba. Ngai wakwa nĩ kũrĩ kĩndũ ũrona thĩinĩ wa andũ aya, kwĩna kĩndũ ũrona, kwĩna kĩndũ ũrona ũngĩkĩhota kũhũthĩra Mwathani. Kuna kitu unaona katika maisha wapendwa, kuna kitu unaona Bwana kwa familia hii, kuna kitu umeona umewapatia mtumishi rikazikataya Baba, wale ulinituma kuwanenea ndio hao wanaliita jina lako, maana kile wewe uliona, nina imani unaenda kukitumia. Nikiwonire Paulo arĩ mũrumani, arĩ mũragani, no nĩ kũrĩ kĩndũ wonire, nĩ wonire wĩhokeku. Elazelelezetelaba shalazene mazekete rilazetelize hinya weinya gaiwe hinya aiye we mwega. Sikiza hapo mtu wa Mungu. Mimi sikuwa nazungumzia Miriam peke yake. Kwani wengine wamekaa chini? Mtakatifu amenenea. Kuna kitu Roho Bwana amenenea ya kwamba neno hili sio la Miriam.
Oh, yes.
There is something God is seeing ndani ya mioyo yetu.
Yes.
Kwina kindu Ngai onete.
Thank you, Jesus.
Na Roho Ngai anjĩra atĩrĩrĩ, ile kitu ambayo Mungu ameiona huenda imefinyiliwa.
Uh-huh. Yes. Mm-hmm.
Mama mmoja mjamzito amekuja hapa kanisani juzi, amepata mimba, ama tumeomba naye kwa muda akapata mimba, lakini baada ya kutoka mimba growth ikatokea ya kufinyilia yule mtoto.
Mm-hmm. Shindwe sana.
So akaenda hospitali akaambiwa kwamba afanywe mambo mawili matatu, na ni wamama wawili. Nikamwambia mimi naamini Mungu aliyeweka hiyo mtoto anaweza ondoa growth.
Yes.
Tuliamini.
Amen.
Mmoja akaniambia hiyo growth haionekani.
Uh-huh. Oh, thank you, Jesus.
Sasa nataka kusema hivi mtu wa Mungu, kile Mungu ameona ndani yako kinaweza kuwa kimefinyiliwa.
Yes. Amen. Oh God.
Thank you for this ordination of my daughter.
Mm-hmm.
Something is happening. Sio kwamba ni huduma, inaweza kuwa ni mwanabiashara lakini hauwezagi.
Yes.
Eh? Inaweza kuwa ni mwito lakini ilikamatwa.
Oh God.
Kile Ngai onire thĩinĩ waku ngoma nĩareganire nakĩo, amepigana nayo.
Oh Jesus. Shindwe sana.
Hapa kuna wafanyi biashara, kuna walimu.
Amen.
Tendeba zakata right abination right king twende bina vokota binaye. Umeingia mahali ambapo panapofaa katika nyumbani mwake Mwenyezi Mungu. Roho Bwana sitiza ya kwamba ni heri ungemwamini Mwenyezi Mungu, ya kwamba wewe unaangalia kana kwamba ni ordination ya kawaida, lakini kuna kitu Mungu anataka kukuza.
Amen. Amen. Amen.
Kuna kitu anajira kukuria, kila kitu kinakuwa ndani ya mioyo.
Amen.
Tesa tadabori bakaya tesa tebinazi zeke tebina zaya reke shetedi rilaze teba ivasaya raita bina ivasaya. Wana wa Mungu wamekuja nego negoriniasaya. Wana wa Mungu wamefika mahali palipofaa.
Amen.
Anasema mwaminie Mungu maisha yenu, mwaminini Mungu katika kila jambo, mwaminini yeye ambaye anaweza.
Amen. Amen. Amen.
Tane bazaya. Thank you Lizaya Ivasaya. Hakika linaye, hakika liliazaya iya Father linaye. Anasema hiyo magonjwa na hizo mambo ambayo unapitia sio portion yako, ya kwamba kubali kumwamini Mungu katika kila jambo, ya kwamba yeye anajua na kile aliona ataenda kuitumia. Rikoza taya binai over benation labe ridiasaya saidabi ritenda bazaya.
Amen. Hallelujah.
Thank you. Asante.
Ametangulia kufikisha hali za watu wa Mungu zilizowasonga mwisho, aanze jambo jipya ndani yenu, na ndiposa amewafikisha katika hekalu la Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Baba, ninakushukuru kwa ukuu wako na uweza wako wa jina lako takatifu. Asante maana Mungu wa mbinguni uliona mtumishi wako Baba, ukamteua kwa uwezo wako Bwana, ukampa ujuzi na hekima wa kutengeneza fedha na dhahabu kwa sababu ya wana wa Israeli.
Asante. Ndio Bwana. Yes. Oh yes.
Na Bwana, ni ombi langu ya kwamba kile uliona katika maisha ya Miriam, hicho ndicho ninaomba Bwana ukitumie.
Oh yes. Yes, Lord. Oh yes, Jesus.
Kile wewe onete uthira kiogai, maana Bwana huenda sisi hatujakiona, lakini wewe umekiona.
Nĩguo Ngai. Yes.
Ninakuheshimu na kukuinua, hata kwa wapendwa wote walikuja, hata kwa kwangu mimi mwenyewe.
Ndio Bwana. Yes. Oh yes, Lord.
Kile uliona Bwana kitumie kwa uweza wako.
Oh yes, Jesus. Ndio Bwana.
Wapendwa hawa wote Bwana, ninaomba Mungu utawajaza na Roho wako Mtakatifu, hekima itokao kwako, ujuzi wako Bwana, na uhodari na ustadi wa kufanya kila jambo kwa uweza wako Bwana.
Oh yes. Ndio Bwana. Oh yes, Lord. Ndio Bwana. Oh yes.
Asante kwa sababu ya neno lako tumelipokea mchana wa leo.
Asante.
Ni ombi langu ya kwamba Bwana, chochote wewe ulichokiona, ninaomba ukitumie leo, ukitumie leo katika uweza wako.
Tumeipokea. Ndio Bwana. Oh yes, Lord. Yes, Jesus. In the name of Jesus. Oh yes, Lord.
Mafuta itakapokuwa inatiririka, ikoroge hiyo kitu.
Ndio Bwana. Oh yes, Lord.
Wafanyabiashara wainuke, walimu wainuke, maisha ya watu hawa inuke kwa kiwango.
Ndio Bwana. Oh yes, Lord. Oh yes, Jesus. Ndio Bwana.
Wale wako na wagonjwa nyumbani, nimeombea uponyaji.
Oh yes, Lord. Ndio Bwana.
Wale wamefungwa wafungue, walio chini wainue.
Oh yes, Lord. Ndio Bwana.
Kile Mungu uliona kitumie kwa uwezo wa jina lako.
Oh yes. Yes. Amen.
Asante Mungu Baba, maana uliona Paulo, haukuona kutukanana kwake, haukuona kuua kwake, uliona uaminifu, ukaachilia upendo na neema juu yake Bwana.
Asante. Yes. Oh yes. Asante.
My prayer today, achilia juu ya Miriam, maana hajakamilika.
Oh yes. Achilia. Ndio Bwana.
Naomba neema, naomba hekima, naomba maarifa, ujuzi na uhodari.
Achilia. Achilia Baba. Achilia Jehova. Achilia Baba.
Naomba Roho wa Mungu amfuate sasa na milele, kwa utukufu wa jina lako.
Ndio Bwana. Oh yes, Lord. In the name of Jesus. Oh yes.
Asante Mungu Baba, kwa sababu wewe ni Mungu.
Asante. Asante.
Uinuliwe na uhimidiwe kwa jina la Mungu Baba na la Mwana Mtakatifu.
Ndio Bwana. Amen.
Tupigie Pastor Maingi makofi.